Ni mahali kambi la jeshi FARDC lilishambuliwa na wanaodhaniwa kuwa Mai Mai. Ni tangu saa 2 ya usiku wa tarehe 21 ndipo waasi hawa waliingia kwenye kambi lipya lililowekwa eneo la Wayene ni katika mji wa Butembo. Dakika 30 ya mlio wa risasi ni dakika 30 ya mlio wa risasi uliosikika eneo hilo. Meya wa mji wa Butembo Sylvain Mbusa Kanyamanda analaumu kitendo kama na hicho na kuomba raia kuwasiliana na jeshi ya Kongo. Ila kwa upande mwingine anazungumza kwamba kuna jeshi mmoja wa FARDC aliyeumia kwa mapigano haya. Meya wa mji wa Butembo Sylvain Kanyamanda anazungumza.
Waliattaquer jeshi letu, ni jeshi lenye tuliweza kutia kama position ngambo ya Wayene nafasi zingine zote, lakini hii ilipata shida jana, na walikuya wakakuwa na silaha wakapenda waue askari zetu, lakini askari zilikuwa chonjo, hata mtu mmoja hakuweza kufa. Na wakati walipiga hiyo masasi ikaripuka, waliwakimbiza wakimbia mbali, na ndio ikakuwa contrôler situation yote muusiku wa jana. Mpaka sasa ndio tulikuja kuwapatia courage wote wenye walipiganisha hiyo vita, na tunakuya kuambia population yetu, raia, ya kwamba tuko pale juu ya usalama na watupatie confiance, wakuwe wakitumika na sisi. Kama ana information ya kusaidia anaileta kwenye wale wa askari wenye wanakaa huku. Tuliwaleta kwani tuwarapprocher na population yao juu ya usalama hapa pali pote kwa Butembo. Hatuyajua kama tulileta hiyo hizi maskari ngambo za huko, ni kwani tulikuwa tukijua ya kwamba kuna shida. Walikuwa tukipata mainformation ya kwamba watu wanabeba silaha walikuwa wakitembea ngambo za huku, ndio tukasema hapana, tupeleke kule jeshi liweze kusécuriser population yote, na ndio leo mmeona hiyo tuliwaza imefika, na tuendelea kuchunguza na kutafutisha hiyo mabandia kuzidécourager zisiendelee kusumbua raia yetu.
Kama autorité ili nataka nafika.
Ndio tulisema wakati tulitia hiyo position hapa, kulikuwa vijana moja moja walikuwa wakirukaruka wakikuya sema, lakini bwana meya, kwani nini wanaleta hiyo hao askari huko? Tunamwambia sasa, ninyi, sisi ndio tunachunga usalama huko, ni sisi ndio tunapaswa tukajua kama fasi fulani inaomba jeshi, fasi fulani inaomba askari polisi, fasi fulani inaomba huyu na ule, juu tulete sécurité. Ndio tunasema tunapana mise en garde ya mwisho kuviana wote hawa wanaitwa sisi ni wa groupe de pression, sisi ni watu wa veranda, sisi ni watu fulani. Wasiwaze kama hao ndio wana kazi ya kusécuriser watu. Iko ya mwisho tuwasikie mwiyo maréclamation ya kama hiyo, na wakaendelea vile, tutawaconsidérer kama nao ni mabandia kama wale wabandia watusumbua leo. Ndio. Et je voulais dire aussi que je lance un dernier avertissement à tous ceux qui se disent groupe de pression. Parce que c'est eux qui sont les premiers à sursauter sur les plans opérationnels que nous mettons en place dans la ville de Butembo. Je leur mets en garde parce qu'ils semblent jouer le jeu de l'ennemi.
Vous parlez de groupe de pression parce que le maire.
Si aujourd'hui, je parle de groupe de pression, si aujourd'hui nous avions eu à recevoir certaines personnes, ce sont des groupes de pression, les représentants des groupes dans ces quartiers qui sont venus nous voir au bureau. Il y a eu même les interventions qui sont venues de leur chef de Kinshasa pour demander pourquoi on met la position. Donc ici, c'est une matière sécuritaire. S'il y a à poser des questions, on les pose dans une voie organisée, une voie connue. Et dire, vous voulez soulever la population contre. Il y a même des pancartes qui ont été installées par la population, manipulées par ces jeunes-là. Donc sinon, dans les jours qui viennent, nous risquerons, s'il y a déjà encore un acte pareil, nous risquerons de confondre et de les assimiler à toutes les forces et les groupes armés et les inciviques armés qui se trouvent dans notre pays.
Kumeisha juma moja ndipo kambi hii la jeshi liliwekwa eneo la Wayene kuzuia adui kufika kwenye pande hilo. Kwa upande wa raia, ufahamu ya kwamba wako tayari kuwapokea jeshi la Kongo eneo hilo, ila wanahofu ya kwamba majeshi hawa wanaweza wakileta hapo hivyo ukosefu wa usalama, wakiomba kwa wanabarabara pesa lolote. Raia hawa wanazungumza.
Hatukujua kama ni wanani ndio walikia kushambulia kundi, ila tulisikia tu masasi Na gisi ilikuwa busiku hatukuwa kama ni nani njoo anakuya kuharibisha hewa hapa.
Tunaweza jua kama kambi hii ya wajeshi imefanya siku ngapi pale?
Kambi ya wajeshi imefanya karibia Jumatatu. Kitu ya kwanza population haikufurahia kwanza, sababu walikuwa hawaja sikia siku moja gisi kambi itashimikwa hapa. Iko mambo ambayo alikuja na kuimpose population ke pale kunakuwa kambi. Bo sisi ilikuwa kama ni kitu ya kutustula sababu ni vitu vyenye haviyakuwaka hapa hata siku moja. Na hatujui norme zote zenye zinaweza kuwa kusudi washimike kambi. Na hivi tulistuka kabisa. Ujumbe ambao ninakuwa nayo, nakuwa na ujumbe tu ya kuletea population gisi kambi imeingia kwetu na lazima tuishi na jeshi ambao wamekuwa hapa.
Message wakakuwa walikia kukia tuchunga, watuchunge vizuri bila kutunyanyasa. Sio wakati wametunyanyasa vile hatuwatakani, juu na wamesha tunyanyasa.
Wenye wanashambulia, wenye walikuya kushambulia ni wanani?
Bo, ile kukuya kama kukia shambulia hatutayua. Hatutayua kama wale waliko wajengelisha kama ni watu gani juu matukano abo wanasema iko wa maimai. Na wakati wamesemesha vile masasi usiku hatutajua kama kweli ni wa maimai ama juu tulikuwa tushalala hatukujua kama ni watu gani.
Mliogopa sana?
Ndio. Juu hapa ndakwambia nilitoka kuma kilometri 3 hivi ndio nikie angalia kama ni namna gani. Ndio mie nilishangala sana na jamaa mingi kwa hapa kwa hii muji. Ndio sisi tutahama. Tutahama tutawachia muji juu wakati wamefaa vile riski ya ukufa mlonye haujui wewe.
Kwa muda huu eneo la Wayene usalama unarudi tulivu. Kwa muda huu Wayene usalama unarudi tulivu, ila raia wanaomba majeshi wa Kongo kutokuomba pesa. Kambi za majeshi FARDC zimewekwa pembezoni mwa mji wa Butembo kuona namna gani kuleta usalama na kuzuia adui kuingia katika mji wa Butembo. Mpenzi Manzekele kwa niaba ya Leo Njo Leo TV.